Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Saad Mtambule ameambatana na diwani wa kata ya Mabwepande Murijina Obama pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa idara ya maji Bunju B Athman Njama wakitoa msimamo wao baada ya vijana wahalifu wajulikanao kama Panyarodi kuvamia na kujeruhi watu usiku wa kuamkia Februari 10 mwaka 2023. Vijana hao walipola vitu mbalimbali ikiwemo fedha taslim, runinga, simu za kiganjani pamoja na kompyuta mpakato.
Kwa majina naitwa Saad Mtambule, mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Awali yoyote nitoe pole sana kwa familia hizi za mtaa huu wa idara ya maji kwa tukio lililotokea la vijana hawa ambao wanatumia njia za mkato katika kujitafutia riziki ambayo imetokea. Nitoe pole sana kwao kwa haya yote yaliyotokea. Nimewapitia hapa, nimeona kuna majeruhi ambao wametokea, kwa hiyo nitoe pole sana kwao. Lakini pia siku ya leo nimefanya mkutano hapa maeneo ya Bunju B na wananchi wa kata hii ya Mabwepande, kuwapa pole kama wanakata wote, lakini kuambia msimamo wetu kama serikali juu ya kuendelea kuimarisha ulinzi wa wananchi wote na mali zao kwenye maeneo yetu haya ya kata hii ya Mabwepande na kata za jirani na wilaya mzima ya Kinondoni. Na mimi niseme kama serikali tumeshazungumza, tumejipanga vizuri na wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha tunaimarisha doria na tunaimarisha ulinzi kwenye maeneo yetu haya. Lakini nitoe wito pia kwa wananchi wote wa kata hizi za Mabwepande kuanzia maeneo ya Wazo, Mbweni, kwa maeneo yote haya tuendelee kuwa sehemu ya kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama na yanakuwa na utulivu kabisa. Na sisi tunachoomba kwa wananchi hawa kama serikali, watusaidie kutupa taarifa, kwa sababu vijana hao wanaofanya uhalifu kwenye maeneo haya, iwe ya uporaji, iwe panyarodi, iwe ukatili wa kijinsia, hawa wote tunaishi nao, tunalala nao, tunakula nao. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamika. Tumetoa namba ya RPC, toa namba ya mkuu wa wilaya, tumetoa namba ya ma-OCD wote na ma-OCCID. Tumewaomba sana na kuwasihi wananchi watupatie taarifa halisi na kwa wakati juu ya matukio ya kihalifu na wahalifu. Lakini pia tumewasihi wawe sehemu ya kuhakikisha wanalinda usalama kwenye maeneo hayo kwa kuimarisha masuala ya ulinzi shirikishi kwenye mitaa yetu hii. Mwanzoni tumeambiwa ilikuwa ni mazuri sana, lakini sasa hivi ushiriki wa jamii umekuwa wa kulegalega. Kwa vijana na wananchi tushiriki kwenye masuala ya ulinzi shirikishi. Kuna habari ya michango ile kidogo ya kuhakikisha kunakuwa na kundi ambalo linaendelea kufanya patrol kwenye maeneo yetu haya kwa maana ya wananchi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Kwa hiyo nimewasihi sana waendelee kushirikiana na serikali kuhakikisha maeneo yetu haya ya ulinzi shirikishi unaimarisha, na watupatie taarifa za wahalifu na sisi tutakuja. Tumesema iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, jua liwake na mvua iwe inanyesha, watupe taarifa na sisi tutakuja. Kama nilivyozungumza, tumezungumza na wenzetu wa jeshi la polisi kuimarisha doria na mikakati zaidi ya kukabiliana na wahalifu wote katika wilaya hii ya Kinondoni. Na niwaambie vijana wote wanaofanya uhalifu wa panyarodi na uhalifu mwingine, Kinondoni si sehemu salama kwa wao kufanya matukio ya kihalifu hata kidogo. Waache, kwa sababu kuna fursa nyingi kwenye wilaya hii ambazo wanaweza wakazitumia. Kupitia serikali hii ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tuna mikopo ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, na manispaa yetu ya Kinondoni inatoa pesa nyingi sana. Hivi karibuni wametoa karibia bilioni 2 kwa vikundi vya wajasiriamali. Watumie mbinu halali za kujipatia kipato, na fursa hizi zipo, na serikali sisi tupo kushirikiana na vijana mbalimbali kwa makundi kuhakikisha tunatengeneza ajira, tunatengeneza mapato, tunatengeneza uchumi wa maeneo yetu haya. Kwa hivyo katika wilaya hii ya Kinondoni hakuna nafasi hata kidogo ya kufanya uhalifu, na sisi tutaendelea kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa salama, na wale wote ambao wamefanya uhalifu tunafahamu sehemu walipo na tunaendelea kufuatilia hadi tuwashike ili hatua kali za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi yao. Katika hili hatutatulia, hatutapoa hata kidogo, kuhakikisha Kinondoni yetu, hasa maeneo haya ya Mabwepande, Bunju, maeneo haya ya Mbweni na Tegeta yanakuwa salama kabisa. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wote wa maeneo haya kwamba serikali iko kazini, vyombo vya ulinzi viko kazini kuhakikisha tunaendelea kutokomeza uhalifu kwenye maeneo yetu haya. Kikubwa tuendelee kushirikiana ili kwa pamoja tutokomeze uhalifu Kwenye wilaya yetu ya Kinondoni, hasa maeneo haya ya Mabwepande. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Muhajirina Kasimu Obama, ni diwani wa kata Mabwepande. Tuko hapa tumekuja kuwapa pole na kipi kuja kwenye mazingira ambayo ya tukio lilipotokea tukio la hawa panyarodi ambao waliovamia wananchi. Tukio limetokea kama walivyozungumza mkuu wa wilaya hapo, na alichozungumza ndio uhalisia, na mpaka sasa serikali ishachukua hatua. Tunatoka kwenye kikao ambacho kimekusanya mkuu wa wilaya, chama, wilaya, kata mpaka viongozi wa serikali ya mtaa, tukiangalia namna gani ya kuweza kudhibiti swala hili la panyarodi kwenye mtaa wetu. Lakini tumefanya hivyo kwa sababu panyarodi kuna wengine wanatoka kwenye jamii yetu, hawatoki mbali. Ndio maana tumeweza kukusanya kuanzia viongozi wa chama, na maanisha kwamba wajumbe, wenye viti. Kwa hiyo kwa sababu wengine wanatoka kwenye mtaa humu humu, tukikaa pamoja tukishirikiana na jeshi la polisi, basi nadhani tukasema kwamba hii inaweza ikawa ni tiba ya kupata mwafaka jinsi gani ya kudhibiti hili. Na tumekaa jeshi la polisi limetoa elimu kwa wananchi na kwa viongozi jinsi gani ya kudhibiti panyarodi, lakini na jinsi gani ya kuendeleza ulinzi na usalama. Kama unavyojua kwamba siku zote tunaweza tukasema tunaweka ulinzi shirikishi, lakini kama watu hawajadumu kwenye hilo bado ni tatizo. Kwa hiyo ilikuwa tukitoa elimu kwamba watu tudumu kwenye ulinzi shirikishi na watu wafahamu kwamba ulinzi shirikishi ni jukumu la kila mtu, si la polisi tu. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo tumeweza kulifanya, na majeruhi wetu wapo hapa sasa hivi, wengine wanaendelea vizuri. Kuna watu 13 ambao wamejeruhiwa na hao panyarodi. Kuna wengine wamekata mapanga kichwani, kwenye vidole, lakini kuna wawili kama watatu bado wapo Mwananyamala, mwingine kwa Muhimbili. Hali yao bado sio nzuri, kwa sababu mmoja alichomwa kisu kwenye kifua na mwingine amepigwa bisibisi. Kwa hiyo bado anaendelea na matibabu. Kwa hiyo niseme kwamba serikali, nitoe wito kwamba serikali kwenye upande wa Mabwepande au wilaya ya Kinondoni tumejiimarisha sasa kuweza kupambana na panyarodi kwa ujumla, kuanzia chama pamoja na serikali.
Kwa majina naitwa Athmani Njama Juma, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bunju B. Tupo hapa kwa wakati huu katika moja ya eneo ambayo wale waathirika wetu au watu ambao walipata misukosuko ya kuingiliwa na panyarodi tumekuja kuwatembelea. Tumefuatana pamoja na mkuu wa wilaya wa Kinondoni pamoja na viongozi wengine wa chama na serikali. Ni tukio lililotokea siku ya Alhamisi usiku ambayo ni tarehe 9. Nilipata simu kama saa 9 usiku kwamba eneo hili la idara ya maji ambalo katika mtaa wangu wa Bunju B kwamba amevamiwa, na eneo alioanza kuvamia ni kwenye nyumba ya balozi wetu wa Shina namba 15. Yeye pamoja na familia yake na wapangaji ambao wapo katika nyumba yake wamejeruhiwa vibaya, watu wasiopungua watu 13, na walikuwa hospitali, lakini tayari watu 11 wameshatoka, wapo nyumbani, lakini watu wawili bado wako hospitali na hali zao bado hazijawa nzuri sana, lakini hao watu 11 wameshatoka, wapo majumbani, na tumekuja kuwatembelea. Na hali hii ni kutokana na vijana wetu hawa ambao tunaishi nao katika maeneo yetu, kama alivyotangulia kusema mkuu wa wilaya. Hawa watoto panyarodi tunaishi nao, na pale wanapoona kidogo ulinzi umelegalega, basi nao wanatumia ile fursa. Ulinzi tunao katika mtaa wetu, lakini changamoto ni swala la ushiriki au uchangiaji kwa wananchi pesa zile za ulinzi. Kwa hiyo unapolegalega kidogo tu, walinzi wanapopungua na eneo hili ni kubwa, kwa hiyo wahalifu nao wanatumia ile fursa kuitana na kuweza kuvamia na kufanya ule uhalifu. Kwa hiyo baada ya kutokea hili, tumeshafanya vikao vya ndani na tumeanza kuingia kwenye mitaa. Jana tumefanikiwa, tumewakamata vijana 12 na hivi wako ndani, na viashiria tunavyo, kwa sababu walikamatwa na bisibisi. Inasemekana baada ya kufanya ile tukio wakakimbia kwenye baadhi ya maeneo ya kata yetu ya Mabwepande. Kwa hiyo baada ya kukamatwa wengine wakasema wanaishi Boko. Sasa kama mtu ametoka Boko, anaishi Boko, lakini amekamatwa Mabwepande saa 2 usiku, saa 9 usiku, saa 8, kuonyesha ni sehemu ya wahalifu ambao walihusika katika tukio hili. Kwa hiyo bado mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawakamata na kudhibiti hali hii isiweze kujirudia bado inaendelea katika maeneo yetu. Kwa hiyo tunatoa pole sana kwa familia hizi ambazo wamepata na majeraha haya, lakini tuko pamoja kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ni Mwenyekiti wa ulinzi na usalama katika eneo langu, tunahakikisha kwamba nashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunatokomeza vitendo hivi vya uhalifu.